Yuda 1:20. Kina sura moja tu.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Bali ninyi
Bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
wapenzi Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukuaji Mungu anategemea ujibidiishe katika kukua. Ninyi wapenzi mkijijenga, mkijijenga, building yourself upon your holy faith, praying in the Holy Ghost. Mkijijenga. Haleluya.
Amen.
Hasemi mkijengwa, asema mkijijenga. Kwa swala la kukua ni swala la wajibu wa mtu. Neema ya kukua inaweza ikawepo ila mtu asitake kukua. Neema ya kuongezeka inaweza ikawepo ila mtu asitake kuongezeka. Mlisikia ushuhuda wa Mrs. Onesimo last week kwamba alikuwa na mtoto kula mpaka wamkabe, wanalishana masaa mawili, masaa matatu, manne, hataki kula chakula ila kipo. Kwa hiyo swala la kula chakula kinaweza kawepo, lakini ni swala la kimaamuzi, si ndio? Kwa sababu ni mtoto, wakimkaba atakula. Ila angekuwa mtu mzima ambaye haukabwi, ukishasema siri huli, nani anakuja kukaba? Samna kukaba, si ndio?
Amen.
Ndio maana wenzetu upande wa pili kwenye swala la ukuaji wa dini ya kwao, wakiwa wadogo ni kiboko tu. Hujaja madrasa unachapa stiki. Ukiingia madrasa wanaangalia umewahi umechelewa, unakula fimbo. Wakifundishwa mule Kiarabu, wewe unaelewa huelewi, unakalili. Usipokushindwa kuelewa ni kiboko. Kwani kwa sababu bado mtoto. Ila akishakuwa mtu mzima, wala hawezi akamchapa. Tunaelewana? Hawezi akamchapa. Nyinyi mmeokoka, mnaingia mna watu wazima, hatuwezi kuchapa viboko. Si ndio? Hatuwezi kuchapa viboko. Ila ile kwamba hatuwezi kuchapa viboko, uwe na uhakika katika ulimwengu wa roho utachapwa tu. Amen. Utachapwa tu. Nenda kwa wana wa Skewa. Walikuwa nakemea pepo, toka kwa jina Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Akaambia Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Na katika ulimwengu wa roho wanatambua roho, hawatambui miili. Kwa jinsi ya mwili ni wana wa Skewa, kwa jinsi ya rohoni hawatambuliki wako wapi. Wakaangalia nyinyi ni wakina nani? Kwa sababu tunaona roho, hatuoni miili. Sikiliza, swala la kukua ni la mtu binafsi. Hatuwezi kukulazimisha kusoma neno, hatuwezi kukulazimisha kuomba, ila ukijua umuhimu wa kukua, ukijua umuhimu wa neno, ukijua umuhimu wa maombi, utajiforce mwenyewe, utajilazimisha mwenyewe. Ukijua umuhimu wa mafundisho, utatafuta mwenyewe. Tunaelewana? Nakumbuka wakati nimeokoka, nilikusudia ndani yangu kwamba nimeamua kuingia huu upande, iwe mvua iwe jua, iwe kiangazi iwe masika, kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote, lazima niwe namna fulani. Kile ninachokisoma kwenye Biblia nikione live kikitokea kwenye maisha ya kwangu na kwenye maisha ya watu ambao ninawatazama. Tangu niko ndio nimeokoka tu. Kwa nilikuwa natafuta mafundisho kama sina akili nzuri. Nikisema kama maana sio kwamba ni kweli, kama vile. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mimi kila siku nilikuwa natafuta mafundisho mahali yalipo. Bahati mbaya sana makanisa ya kirokole hayana utaratibu mwingi sana wa kuwa na mafundisho. Si mengi. Na wanafanya hivyo kwa sababu walokole wengi wamejaa viburi vya uzima. Ile kwamba ameokoka nadhani anajua kila kitu, hataki kufundishwa. Kwa sababu hataki kufundishwa, watu hawaweki hizo program. Kwa mimi nikajiwekea utaratibu. Kila siku jioni pale nyuma Ubungo, pale wanapojenga soko saizi, soko la kimataifa la East Africa, nyuma yake kuna eneo moja la Wakarismatiki Wakatoliki, wale Wakatoliki waliookoka. Ilikuwa kila siku pale pale wao na mafundisho fulani kila siku jioni. Kila siku ndio kwa Mungu nilikuwa nafunga safari, kimicho na kama wananyamara makumbusho kule. Kuna wanaita Makumbusho kule. Nilikuwa nakaa kila siku. Napanda daradara kwa gharama yangu mwenyewe. Naenda pale Emmaus saa 10 niko pale, nakaa mpaka saa 12 au saa 1. Nafundishwa na ndo na notebook yangu na kalili, naangalia, nasoma, nafanyeje. Nikitoka pale kuna vitabu wanauza, naangalia kitabu gani nikaondoka nacho. Nilikuwa nikipata hela, cha kwanza kinachoingia kichwani kwangu natafuta kitabu. Ni waga sili chips. Cha kwanza natafuta kitabu, naangalia. Nikipata pale kitabu sina, nachukua. Nilikuwa nipata hela, cha kwanza nachowaza ni kitabu, sababu ndani yangu nilikuwa nataka nisema lazima nikue. By that time mimi najua kuomba dakika 5 nyingi sana. Kwa nikajifunza kuomba. Nakumbuka ni kitabu kimoja cha Askofu Gwajima kimeandikwa maombi ya kushindana, au ni maombi ya kushindana. Kile kitabu kina sehemu kama tatu hivi. Kina maombi ya sehemu ya kwanza, maombi ya sehemu ya pili, maombi ya sehemu ya tatu. Nikaa nikasema lazima niwe naomba sio chini ya lisali moja. Na kuomba sijui. Kwa naenda najifungia ndani. Nachukua prayer point moja na kwa naomba, ikisha naangalia prayer point nyingine hivyo naomba. Lisaa moja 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 jesha siachi mpaka ile yote inaisha. Maombi ya sehemu ya kwanza. Nakaa lisali moja napumzika. Natafuta tena lisali nyingine naenda maombi ya sehemu ya pili. Kila siku nilikuwa naomba kile kitabu chote kinaisha kila siku. Nadhani kama mwaka mzima. Mimi saa hizi njoo tuombe, hata ukiniambia tuombe masaa 6 7 tutaomba wala sichoki. Utachoka mwewe, utachoka wewe. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza, lazima ukusudie kukua. Roho hazioni miili, zinaona roho. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Roho hazioni miili, zinaona nini? Zinaona roho. Na lazima ukusudie kwa kukusudia ndani yako kwamba nataka kukua, nataka kukua. Wakina Onesimo alitoa ushuhuda last week. Ujue kilipita tulikuwa tuna shuhuda nyingi sana. Onesimo akatoa ushuhuda akasema hivi, tuliamua kwa kukusudia. Tunaomba asubuhi. Ila mimi kuna siku tunaongea akaniambia hivi, kila siku nimejiwekea utaratibu wa kusoma Biblia. Kila siku kuna chapter kadhaa alikuwa amesema anasoma kila siku. Na mimi nikawa namwangalia, kuna namna mambo yakaanza kubadilika, kuna namna akabadilika. Unamuona sasa alisema kila siku lazima nisome Biblia chapter kadhaa. Kwa aliamua kukusudia ndani yake kwamba lazima nisome Biblia chapter kadhaa. Wewe kwa siku hamna Biblia hata mstari mmoja ambao unaushika. Ila kufikia saa sita mchana unajua skendo zote za mjini, unajua taarifa zote za mjini, unajua udaku wote wa mjini, unajua msanii gani amefanya hiki, unajua kila kitu, unajua hamna ambacho hujui. Nenda sikiliza, waangalie watu kwenye mpira, watakwambia majina ya wachezaji kuanzia mchezaji wa kwanza mpaka sabu, wale wote wanajua. Sasa kila timu lazima iwe na wachezaji zaidi ya 22, lakini watu wanajua majina kwa sura na kwa majina, nchi wanazotoka, mishahara anayolipwa, mikataba ilisainiwa lini na inaisha lini, kila kitu unajua. Lakini wapeke kwenye Biblia hawajui chochote. Sikiliza, shetani anachofanya, anawapa watu kuconcentrate na mambo ya kipuuzi, wanaacha mambo ya msingi. Anawapa watu kuweka nguvu na juhudi na bidii kwenye mambo yasiyofaa, kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Mambo ya maana maisha yao wanayaacha. Muangalie mtu kama vile miguu yake iliambwa na mbwa. Akiamka asubuhi nenda nyumbani kwake humkuti. Mpaka usiku anarudi nyumbani. Alikuwa wapi? Anasema nilikuwa tu kuzurura. Ulikuwa kuzurura? Mungu alikuwa tayari uzurure. You are here for the specific purpose. You have something to accomplish. Sikia, kuna kitu kiko ndani yako. Kuna kitu Mungu alichokuletea duniani alideposit ndani yako. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Sikia nikwambie, hakuna mtu ambaye ni mdogo. Hakuna mtu ambaye aliumbwa na Mungu ni mdogo, hayupo. Kila mtu Mungu alimuumba mkuu sana. Hakuna mtu aliyekuja. Sikiza nikwambie, hata kama mamako na babako au mama yako alizini huko nje akakuzaa bila utaratibu, una uhakika ndani yako Mungu aliweka kitu kikubwa ndani yako. Hata kama mama yako alibakwa ukazaliwa wewe, ndani yako Mungu aliweka kitu kikubwa ndani yako. Hata kama baba yako alikuwa ni kichaa, mama yako labda alikuwa ni kichaa akalala na mtu ambaye asiyemjua ukazaliwa, hakuna mtu ambaye hajatoka kwa Mungu, na Mungu anaweka kitu cha kwake ndani yako ili akulete duniani. Mazingira uliopitia sio issue kwako, mahali ulipotokea sio issue kwako. Hakuna mtu ambaye ni mdogo, ila wewe mwenyewe ndio mwenye uwezo na mamlaka ya kujifanya kuwa mdogo. Tunaelewana? Biblia inatuambiaje? Kwamba Paulo ukimtazama kwa jinsi ya mwili ni mtu mdogo sana, Ila ukisoma habari zake unaweza kudhani mkubwa. Soma Biblia, wana moja kuhusu Paulo, anambia Paulo kwa jinsi akasema, ukisikia maandiko yake na mahubiri yake ni kama vile mtu mkubwa sana, kumbe ni mtu kadogo. Paulo mimi mwenyewe nilikuwa namzidi umbo. Tunaelewana? Nilikuwa namzidi umbo. Ila henga chifu ilikuwa inaponya. Henga chifu inatoa mapepo. Paulo nilikuwa namzidi umbo. Biblia inasema kiasi kwamba Petro mwenyewe, soma nyaraka za Petro. Petro alikiri akasema kwa neema aliyopewa Paulo ana mafunuo ambayo mambo mengine ni magumu sana kuenenda nayo, ni magumu kuelewa. Petro alikiri, Petro kwamba Paulo kuna neema amepewa, ana maarifa, ana hekima, ana ufunuo ambao ukikaa vibaya humuelewi, ukikaa vibaya huwezi ukatembea naye. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sikiliza nikwambie, jinsi unavyoonekana kwa nje sio issue. Issue ni namna ambavyo unaonekana kwa ndani. Namna gani unaweza kukua? Namna gani unaweza kukua? Jambo la kwanza, utakuwa kwa neno. Kwenye Mathayo sura ya 4, wakati Yesu anapanda mlimani kujaribiwa, kwanza ule mstari wa kwanza utasoma, alipobatizwa akatoka, Roho wa Mungu, mbingu zikapasuka, Roho akashuka juu yake kama hua. Baada hapo akamchukua, akampeleka nyikani. Siku 40 anafunga. Anasemaje? Aliporudi, alirudi katika nguvu za Roho. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Sasa sikiliza.
Amen.
Alipobatizwa, Biblia inasema mbingu zilifunguka, Roho akashuka juu yake kama hua. Haiongelei nguvu. Alipopanda nyikani akakaa siku 40 amefunga, hali chakula. Anasemaje? Aliposhuka akashuka katika nguvu za Roho. Tunaelewana?
Amen.
Kwa alipobatizwa alipewa Roho Mtakatifu. Alipofunga na kuomba na shuka kutoka katika nguvu za Roho. Hazikutajwa mwanzo, zilitajwa mwishoni. Kwa nini? Kwa sababu hapa tunaposema kwamba Roho, kwamba Yesu naye akakua katika nguvu za Roho, alikuwaje? Alijitenga, alijitenga mbali na dunia, akajiweka mbali na watu, akajifungia mahali, akaconcentrate, akaomba, akafunga, ili kuua nguvu za mwili na kuinua nguvu za roho. We kufunga, hata tukitisha mfungo haufungi. Kama vile ulifunga ndoa na chakula, kwamba usipokula ndoa inavunjika, na ikivunjika utakuwa umetenda dhambi. Tunaelewana? Kama vile mapafu yako na moyo kufanya kazi unategemea chakula cha kwako.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Neno la Mungu, Biblia inasemaje? Shetani alipomtokea kwenye mfungo ule, akamwambia kama ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Alimwambiaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Nilikwambia kipindi cha nyuma, mtu ni mtu ni two in one. Kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Una roho na una mwili. Kama vile ambavyo mtu wa nje anahitaji chakula, then mtu wa ndani pia anahitaji chakula. Utasoma ile Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Utasoma. Sitakuelezea leo. Nishakuelezea hicho kitu. Kama hukuwepo, rudi kwenye YouTube. Tuna ibada zote, hamna ibada ambayo haijawekwa YouTube zote. Rudi nyuma utafuta ibada tuongee hicho kitu utaona. Mtu ni wawili ndani ya mtu mmoja. Utaona pale Luka sura 16 mstari wa 19 mpaka 31. Anaongea habari za tajiri na Lazaro walivyokufa na namna walivyotembea. Kwa nilikufundisha nikaona, nikamwambia roho ndani ina tumbo, inasikia njaa. Kama vile ambavyo mtu wa nje akisikia njaa anakuwa dhaifu. Mnaenda kwa mtu ambaye amefunga siku mbili siku tatu ajara, hawezi kukimbia, hawezi kutembea juani, hawezi kufanya kazi mpaka kwanza awe amezoea. Kuna wengine wakifunga hata huwezi kujua kama wamefunga, wamepiga kavu. Utaona tu wanapiga mambo na maisha yanaendelea. Wewe ukifunga siku moja kavu unaweza unasema wewe kama wewe unataka kutapika nyongo. Tunaelewana?
Amen.
Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Wewe mchana tu saa 5 ikifika hoi. Ukishaona hivyo ujue nguvu zako ni kidogo. Biblia inasemaje? Ukizimia wakati wa shida ujue nguvu zako ni kidogo. Hivyo neno linavyosema. Ila Yesu anamwambiaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Maana neno la Mungu ni chakula cha roho. Neno la Mungu inalisha roho yako. Na sasa nikwambie, roho yako ikila, mwili wako una respond. Mimi nikifunga sio mfungo wa kawaida. Nikisikia njaa, ujue sijaomba. Sawa?
Nikisikia njaa kwangu huwa ni kengele nagonga kwamba sijaomba. Nikiingia kuomba huwa njaa inakata na nitoka hapo. Hata tukae siku 3 4, wala sikuulizi chakula, madam niwe naomba. Nikiwa naomba na nasoma neno huwa sisikii njaa. Shida ni nikifunga afu siombi au sijasikia, sijasoma neno, njaa itanisumbua sana tu, sana tu. Na ndio maana nikishaona siko kwenye mazingira sana ya kuna namna fulani ila nitahakikisha nikifunga lazima nitafute muda niombe na nisome neno. Huwa ghafla njaa inakata. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwili uliwekwa uwe controlled na roho, sio roho iwe controlled na mwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alipanda mlimani siku 40 yuko na Mungu, hakula hakunywa. Aliishije? Kwa sababu alikuwa amekua, alipanda kule uweponi mwa Bwana. Kitu mojawapo cha kufanya ukue ni neno la Mungu. Unaposoma neno, unapotafakari neno, unapokula neno, unalisha mtu wako wa ndani, unaimarisha mtu wako wa ndani. Na kitu cha pili ni maombi. Unapokuwa unaomba, maombi ni zoezi la roho ili kuwa na muscles, ili kuwa na misuli. Kama vile ambavyo huku kwa jinsi ya mwili mtu anaenda gym, kunanepesha kifua. Sikiza nikwambie, hata uende gym unanepesha kifua, kifua bila roho yako kuimarika ni ujinga. Bora roho yako iwe na kifua, mwili wako uwe mbao kama ya kwangu tu. Lakini ukinenepesha kifua 6 packs, roho yako ni hamna kitu. Ni ushamba. Ukisikia kiu ya kupiga chuma, usiende kupiga chuma, nenda kupigisha chuma roho yako. Ingia kwenye mifungo, soma neno, kaa kwenye maombi, unabebesha muscles roho yako, unabebesha muscles imani yako. Nasema kwamba nyinyi wapenzi, ombeni sawa kwa imani, mkiomba katika Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yuda sura ya 4 mstari wa 20. Tuelewana? Maombi. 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 Kitu cha pili ni maombi. Maombi yanafanyaje? Maombi yanafanyaje? Maombi yanafanyaje? Nilitamani sana hapo nigusie kitu cha imani kutoka kwenye ile andiko la Yuda, lakini pia kuna kitu cha uvumilivu. Mungu atupe neema wakati mwingine. Maombi yanafanya nini? Kwa nini lazima uombe ili kukua? Maombi yanafanya kazi ya kukuunganisha, ya kuunganisha ubinadamu wa mtu na uungu wa Mungu. Kazi mojawapo ya maombi ni kuchukua ubinadamu wa mtu na kuunganisha kwenye uungu wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapochukua ubinadamu wa kwako na kuunganisha kwenye uungu wa Mungu, maana kuna nguvu za uungu wa Mungu zinatoka kwa Mungu zinaingia kwenye ubinadamu wa kwako. Zikiingia kwenye ubinadamu wa kwako, ubinadamu wa kwako unakuwa umefunikwa. Uungu wa Mungu unatenda kazi ndani yako. Uungu wa Mungu unatembea ndani yako. Uungu wa Mungu unadhihirika ndani yako. Uungu wa Mungu unakufungulia milango ndani ya kwako. Unakamata nguvu za mwili. Sikia, uungu wa Mungu na nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, ubinadamu wa kwako ukimezwa, hauna nguvu kwako. Hawezi kukusumbua, hawezi kukutesa, hawezi kukuumiza. Ndio maana ninakwambia kwa wengine tukifunga, tukisikia njaa tunajua hatujaomba. Tukienda kuomba, kuna nguvu za Mungu zikiingia ndani zinafunga tumbo. Enzymes zinakamatwa. Kaeni kimya kwanza. Mashine ya tumbo, tunabaki zamani chakula kinasagwa tumboni. Mashine ya tumbo inatolewa mkanda. Kwa kinywa kizunguki. Kinywa kisipozunguka chakula kisagwe. Tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikisema hivyo huwezi kunielewa. Sikia nikwambie, unajua maana njaa? Mpaka usikie njaa ni kitu cha kibiolojia, ni kitu cha kisayansi. Nikugusie sayansi kidogo, nikumbushe darasani. Mwili unapoadapt mazingira mbalimbali, kuna mambo ya kitabia.
Tunaita behavioral mechanisms. Kwamba ni kama vile ukishazoea kulala saa 4. Ikifika tu saa 4 hata kama huna mpango wa kulala utasikia usingizi. Ukishazoea kula saa 7, ikifika tu saa 7 utasikia njaa. Hata kama ulikuwa hujui kama ikifika saa 7 utasikia njaa, ukiangalia saa ni saa 7. Kwa sababu mwili ulivyojitengeneza kwa mambo ambayo yanatokea kutokana na tabia ya kimwendelezo. Mwili umezoea mambo fulani. Kwa hiyo ikifika ule muda kuna chemicals zinaachiliwa kwenye tumbo la kwako, unaanza kusikia njaa. Enzymes zinakuwa active kwa muda huo kupokea chakula, sababu zimezoea kwa wakati huo. Ndio maana husikii njaa saa 6, hausikii njaa saa 9. Na ndio maana ule muda ukipita tu, hata kama hujala, ule muda ukipita njaa inapotea. Kwani kwa sababu zinakaa kimya, kwa sababu zishazoea muda ule. Amen. Haleluya. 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 Roho nayo vivyo hivyo. Lazima kwanza ufike mahali, ili ufike mahali kwamba maombi haujilazimishi, neno haujilazimishi. Lazima uwe umejizoesha sana, umejizoesha sana, umejizoesha sana kwa kiwango ambacho ukikaa bila kusoma neno, ndani yako roho inakupush kwenda kusoma neno. Ukikaa bila kuomba, unasikia kiu ya kwenda kuomba, kwa sababu ile behavioral mechanisms katika roho ya kwako inakuwa imeshaumbika, imetengenezwa, inaikulazimisha kuingia kwenye kuomba. Ndio maana mwanzoni lazima utumie nguvu ya kwako, utumie utashi wa kwako. Hakuna mtu ambaye ataamka anasema kwamba naanza kuomba. No, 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 lazima ujipush kwa mwanzo. Lazima ujilazimishe kusoma neno, ujiwekee timetable, ujiwekee ratiba kwamba muda huu ukifika. Angalia mtu anaposaka kuanza kuomba usiku, ataweka alarm. Wiki ya kwanza kila siku lazima alarm imuamshe. Wiki ya pili lazima alarm imuamshe. Lakini baada ya mwezi akifanya kwa mwendelezo, hata asipoweka alarm, ule muda ukifika anaamka mwenyewe. Unadhani sababu gani? Unadhani sababu gani? Sababu Mungu alipoweka mazingira kwa jinsi ya mwili, kuna mechanisms, kuna vitu vinatokea, vinafanyika kama matokeo ya tabia, na vingine vinafanyika kama matokeo ya kujilazimisha kufanya kwanza. Ile tabia ikijengeka inakuwa hivyo. Ndio maana kuna wengine hawawezi kaishi bila neno, hawawezi kaishi bila maombi. Smith Wigglesworth anasema alikuwa hawezi kukaa nusu saa hajaomba, anakaje nusu saa hajaomba? Hata kama hajajifungia, ila nusu saa hawezi kaisha, haijalishi yuko wapi. Hata kama yuko kwenye gari. Nusu, ndani lazima nusu, within half an hour kabla nusu saa haijaisha, lazima hata dakika 2 au 3 lazima amsemeshe Mungu kitu. Sababu alikuwa ameshajizoea. Na ikipita nusu saa anajuta, anaomba toba. Anambia Mungu nisamehe. Muda umepita sijakusemesha. Anaona ni muda mrefu. Na hiyo kwa tabia yake mpaka anakufa, kwani kwa sababu imekuwa ni tabia ya kwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maombi, kazi moja hapo inachofanya ni kuunganisha ubinadamu wa mtu na uungu wa mtu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunapoomba, maisha ya kwetu ya kimwili na ya kibinadamu yanaunganishwa na maisha ya Mungu. Na kwa hiyo tunaweza kuexperience ule uungu wa Mungu. Sasa nikwambie kitu. Usipoomba unapoteza kitu kikubwa sana. Mungu alipoteta duniani, alitaka tuwe miungu wa dunia hii. Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana Adam alitembea duniani kama Mungu. Alioperate kama Mungu. Aliishi kama Mungu. Dhambi ilipoingia ikaja ikamtoa Adam kwenye nafasi. Ilipomtoa Adam kwenye nafasi akapoteza, ndipo shetani kwa mara ya kwanza akaanza kuitwa Mungu wa dunia hii. Shetani hakuwa anaitwa Mungu wa dunia hii kabla ya hapo, ila alikuwepo kwenye bustani kabla mwanadamu hajaingia. Mwanadamu anaingia duniani anamkuta shetani yumo tayari, ila hakuwa Mungu wa dunia hii. Baada ya mwanadamu kupoteza kama Mungu wa dunia hii. Lakini unapompa Yesu maisha yako, unarudishiwa uwezo ule ule na neema ile ile. Udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yetu unatakiwa uonekane. Lakini utaonekana pale ambapo utakuwa unadumu kwenye maombi. Na kiwango cha muda, sikiza, muda unamata, usijidanganye, muda unamata sana. Muda ni muhimu unaotumia kwenye maombi, ni muhimu sana. Sababu kadri unavyokaa kwenye maombi kwa muda mrefu, ukiwa mbele za uwepo wa Bwana, ndivyo ambavyo unaambukizwa ule uungu wa Mungu. Inafika mahali unaanza kureflect ile mbinguni duniani. Unaanza kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Sikiliza, kuna mambo kwenye Biblia unashangaa. Yohana, Mtume Yohana alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alikuwa ni mvuvi wa samaki.
Kama vile ambavyo wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi umeajiriwa mahali, wewe ni mwanafunzi, wewe upo tu mahali nyumbani, hauna uelekeo, lakini popote pale ulipo, Yohana alikuwa mwanadamu kama sisi, ila kilichomsaidia na kumbadilisha ilikuwa ni yeye kujiunganisha na Mungu. Alipokaa uweponi mwa Bwana, ikafika mahali ule ubinadamu wake ukamezwa, uungu wa Mungu ukaingia ndani yake, akawa kama Mungu. Ilifika mahali wakambadilishia jina, wakamuita John the Divine. Hakuwa Apostle John tena, akawa ni John the Divine, kwamba ni Yohana, ila ni Yohana ambaye ni kama miungu fulani, kwa sababu alipobadilishwa nature akawa kama Mungu. Ilifika mahali wakataka kumuua ikashindikana, wakamchukua wakampiga kwenye pipa la lami kwa masaa, wanatoa wanafunua mfuniko kumtoa, yuko vile vile, hajaungua wala lami haijamgusa. Wakamtupa kisiwani, kwenye kisiwa cha Patmo. Wakasema kwamba hatushindani na mwanadamu, tunashindana na mmoja wa miungu, kwa sababu ubinadamu wake ulimezwa. Ulimezwa kiasi ambacho ubinadamu wake ulipomezwa kiasi ambacho wakimtazama kwa jinsi ya mwili wanamuona, ila rohoni wanamwambia huyu sio mtu, huyu ni mwana wa miungu. Hatushindani na watu, tunashindana na mmoja wa miungu. Wakamtupa kwenye kisiwa cha, sikiza, kisiwa cha Patmo maana yake nini? Ni kisiwa cha mauti, the island of death, ndio kisiwa cha Patmo. Patmos maana yake mauti. Kwa alipopelekwa kule, alitupwa kule ili afe. Alipotupwa kusema, soma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Anasema kwamba nilipokuwa kule nalikuwa katika kwamba katika siku ya Bwana nalikuwa katika roho. Alipotupwa kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye kisiwa cha mauti, anasema nilikuwa katika roho, nikaingia mpaka mbinguni, akapata na ufunuo. Sikia nikwambie, alibadilisha kisiwa cha mauti kikawa ni kisiwa cha ufunuo. Tunaelewana? Mahali ambapo alihama. Sikiliza, alichokifanya Yohana ni nini? Alihama walipotupwa kwenye kisiwa cha Patmo, akatoka akapanda mbinguni, akaanza kuishi mbinguni akiwa kutokea duniani, akabadilisha duniani mahali pale kisiwa cha Patmo, kisiwa cha mauti kikawa ni mahali ambapo mbingu zimetawala, uungu wa Mungu umekaa, ufunuo unashuka pale. Na kuanzia pale akaandika kitabu cha Ufunuo. Wewe kidogo tumekosa hela, umeshamwacha Mungu, unalalamika asubuhi mpaka jioni, jioni hadi asubuhi. Umepigwa saundi kidogo, umekubali. Piu, umeenda kwa pressure ipi? Mtu alikuwa na pressure, anataka kuuawa, ametupwa kwenye kisiwa cha mauti. Wewe umetupwa kwenye kisiwa cha mauti hadi compromise. Sikiliza, Biblia inasemaje? Ukiona umeanguka wakati ukichoka wakati wa changamoto, ujue nguvu zako ni kidogo. Ila Yesu alikuwa katika roho, katika nguvu za roho, katika nguvu za roho akakuwa akimpendeza Mungu na mwanadamu. Kwa sababu aliamua. Sikiliza nikwambie, ukiona ume mess up, usisingizie chochote, ni ujinga wa kwako, ni kuto kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, ubinadamu wa kwako unamezwa, tamaa za kwako zinamezwa, kiu za kwako zinamezwa, haja za kwako zinamezwa. Kuna mahali ukifika haoni chochote cha duniani kama ni cha maana, unamwona Mungu peke yake ndio wa maana. Unadhani sisi hatusiagi njaa, hatutaki kula? Au unadhani wakina Paulo walikuwa hataki maisha? Paulo anasemaje? Nimehesabu mambo yote kama mavi, akitazamia, akihesabu ule uzuri wa kumjua Kristo. Wewe ukipewa dili na mtu, ukipewa jambo na mtu, ukiona binti amekatiza hapo, hisia zote za mwili zinasimama. Unashindwa kulala usiku na waza tu. Kisa tu umeona kabinti ka watu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Ibrahim alikuwa amechimba visima vitatu, Wafilisti wakavifikia. Walipovifikia, Isaka alipokuja akachimbua cha kwanza akafikia, akachimbua cha pili wakafikia, akachimbua cha tatu wakawaacha, wakaongezeka, wakapata maji. Biblia inasemaje? Akakiita jina lake Rehobothi, kwa maana Bwana ametutengenezea nafasi. Kile kisima cha tatu alikiita Rehobothi, kwa maana Bwana ametutengenezea nafasi. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ambacho inafanya hiyo dhambi inafunga kisima ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kila mtu kuna kitu Mungu alideposit ndani yako. Hao ukishamwona mtu hivyo ni Mfilisti, anatafuta kufunga kisima cha kwako. Na kwenye kisima cha kwako ndipo kuna ongezeko la kwako. Kwa anafunga ongezeko la kwako. Biblia inasemaje kwamba alipochimba kisima cha tatu, Wafilisti wakawaacha.
Biblia inasemaje? Ndipo Isaka akatanuka, akakua, akaongezeka, akakiita jina lake Rehobothi, kwa maana Bwana ametufanyia nafasi. Kwa shetani akija kukuseduce, anawinda nafasi ya kwako, anawinda kukua kwako, anawinda kuongezeka kwako, anawinda kutanuka kwako, anataka kufunika kile kisima ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwenye Mathayo sura, kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 37 anasemaje na 38? Siku ile, siku ya sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti yake akasema, kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kuna kitu Mungu anategemea kitoke ndani yako, kwenda kuachia impact kwenye jamii, kuachilia impact kwenye familia ya kwako, kwenye jamii ya kwako, kwenye taifa la kwako, kwenye mazingira uliomo, kwenye ukoo kwako. Familia yako inakutegemea uachilie impact kwake. Ila shetani anaangalia, akitaka kuua hicho kitu, anakuja na zima hicho kisima, ili kitu kisitoke cha kimungu ndani yako. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya. Haleluya. Isaka hakuwa kwenye nchi ya kwake, alikuwa kwenye nchi ya Gerari. Ila Mungu akamtengenezea nafasi huko. Tunaelewana?
Amen.
Kitu kimojawapo ambacho unatakiwa uweke hasira. Hasira. Sasa nikwambie, dhambi zote unaweza ukatenda. Sikwambii utende. Lakini dhambi ya uzinzi. Sikiza, mahali popote pale ambapo uzinzi au uasherati unafanyika, mauti inaachiliwa. Mahali popote pale, soma Biblia yako kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, soma Biblia yako. Mahali popote ambapo palikuwa kuna hilo dhambi, mauti ilifuata. Ngoja nikusaidie. Ni kitu ambacho Mungu ametupa, niseme, ngoja niseme. Soma kitabu cha Waamuzi sura 13 mstari wa nani, sura 13 mpaka sura 16. Ni habari ya Samson. Soma zile sura zote. Sura 13 mpaka 16. Sura 13 malaika anamtokea Manoa, mke wa Manoa, anamwambia habari za kuja kwake Samson. Manoa akaomba malaika aje tena mara ya pili ampe taarifa, amwambie na yeye, akampa. Nenda kusoma sura 16. Ukisoma 13 mpaka 16 ni habari ya Samson. Wakati Mungu amemleta Samson kwa ajili ya wokovu na ukombozi wa wana wa Israeli kutoka kwenye kipigo cha Wafilisti. Biblia inasemaje? Ile sura 13 mstari wa kwanza kwamba wana wa Israeli walifanya maovu mbele za Bwana. Mungu akawaacha kwenye mikono ya Wafilisti, wakawatawala miaka 40. Miaka 40 wanatawaliwa. Miaka 40 wanatawaliwa na Wafilisti. Baada ya miaka 40 Mungu akamleta Samson kama mkombozi, kama muamuzi wa wana wa Israeli. Ila shetani akajua namna pekee ya kumuondoa Samson ili tuendelee kuwatawala hawa Waisraeli ni kwa njia ya uzinzi. Tumpelekee Delila. Ili Delila, sikiza nikwambie kitu kimoja wapo ambacho uzinzi unafanya, unatoboa macho yako ya ndani, hauoni fursa. Sikiza, nenda kwa mtu yeyote, hata kama amefanikiwa kiasi gani, akianza hiyo tabia, angalia mafanikio yake yanashuka chini, mambo alionayo yanapotea kitu, ghafla unachakaa, ghafla unapotea. Angalia maisha yako yanaanza kuwa chini, yanadumaa. Angalia watu ambao wameoa wakafanikiwa, mtu amechukua mke wake labda, wakatembea na mke wake tangu chini, wakapata utajiri, wakapata mali mbalimbali, wakapiga hatua kimaisha. Angalia anapomwacha mke wake akaanza kufuata watu wengine, au angalia pale ambapo mke anamwacha mume wake anafuata wanaume wengine, ghafla kitu cha kwanza kinachotokea ni nini? Uwezo wa kupata mawazo ya kupeleka mbele yanakatika. Kitu cha pili, mafanikio yako yanaanza kushuka. Kitu cha tatu, wanafilisika kabisa. Kwa nini? Delila alichokifanya ni nini? Anasema alipomkamata Samson, cha kwanza alimkata nywele zake. Ili nini? Kuondoa asili ya nguvu zake. Uzinzi unaharibu nguvu za mtu za kiroho. Ndio maana wakati Ruben amelala na mke wa baba yake, sikiliza nikwambie, Yakobo alikuwa na wake wanne. Alimoa Lea, akapewa na kijakazi Zilpa. Alipomwoa Raheli, akapewa na kijakazi Bilha. Alipozaa na Bilha watoto wawili, Ruben akaenda kalala na mtoto na Bilha, kijakazi wa baba yake. Alipolala pale nini? Alinyang'anywa nguvu za uzaliwa wa kwanza. Nenda Mwanzo sura 49. Yakobo alipoita watoto wake abariki, akamwambia Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu, ila kwa kweli kinajisi kitanda cha baba yako, haki yako uzaliwa wa kwanza umenyang'anywa, amepewa Yusufu. Ile nguvu iliyokuwa ndani ya Ruben maalum kwa ajili ya kuzalisha mambo kwenye maisha ya kwake. Hivi tunavyomjua Yusufu, alikuwa sio Yusufu, alikuwa ni atakiwa awe Ruben. Ruben hivi ambavyo Yusufu tunamjua, alikuwa mkombozi wa kila kitu, akasaidia Misri na njaa na nyumba ya baba yake, itakiwa awe Yusufu. Ila alinyang'anywa kwa sababu ya uzinzi aliofanya kwa mke wa baba yake, akapewa Yusufu. Na angalia, alipopewa Yusufu, kitu kile kile kitaka kutokana kwa Yusufu. Shetani alipomwangalia Yusufu ili kummaliza, ili kumuondolea nguvu hiyo ndani yake, alimwinda kwenye nini? Soma Biblia yako. Ndio maana nikakwambia unaweza kufanya dhambi zingine kirahisi rahisi, lakini hiyo, na nikisema hivyo simaanishi kufanya dhambi yoyote. Acha ujinga. Simaanishi kufanya dhambi yoyote. Dhambi ni dhambi tu. Ila ninachotaka kukuambia ni kwamba hiyo dhambi ya uzinzi ukifika hapo, umefika pabaya mno. Pabaya mno. Mungu mwenyewe anazitofautisha, haziweki kama kitu kimoja. Sikiza, dhambi mbele za Mungu zinatofautiana. Soma Biblia yako. Kuna mahali alitofautisha kwamba dhambi pamoja na uzinzi. Waliofanya dhambi na uzinzi. Maana uzinzi ni kitu kingine kikubwa kitoka mbele, sababu kinaua kitu cha kimungu ndani. Ndio maana shetani alipotaka kumharibu na Yusufu alimuunda kwenye nini? Sikiliza. Yusufu alikabidhiwa mali za nyumba yote ya Potifa, si ndio? Na Yusufu alimwambia Potifa kwamba bwana wako amenikabidhi kila kitu isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. Yusufu, sikia nikwambie, shetani hakumuinda kwenye kuiba mali za bwana wake, si ndio? Hakumuinda kwenye kuchukua mapato ya bwana wake. Hakumuinda kwenye kitu kingine chochote kile. Sasa mule ndani alimuinda kwenye kitu kimoja tu. Sawa? Kwenye kitu kimoja tu. Hakumuinda kwenye uongo, hakumuinda kwenye chochote kile, kwenye kitu kimoja, uzinzi. Ili ifanyeje? Ili iondoe kile kitu ambacho Mungu alideposit ndani yake. Samson alitobolewa macho. Kitu kinaua uzinzi na uasherati. Uzinzi ni mtu aliyoko kwenye ndoa akafanya uzinzi, akalala na mtu ambaye either yuko kwenye ndoa au yuko kwenye ndoa. Lazima wote wawe kwenye ndoa au mmoja yuko kwenye ndoa mwingine yuko kwenye ndoa, unaitwa uzinzi. Uasherati ni kufanya huo ujinga kwa watu ambao hawako kwenye ndoa wote. Ukishalala na mtu ambaye yuko kwenye ndoa, maana umefanya uzinzi. Uwe kwenye ndoa ukalala na mtu ambaye yuko kwenye ndoa, au kwenye ndoa ukalala na mtu ambaye yuko kwenye ndoa mwingine, ni uzinzi. Uasherati ni pale ambapo watu wanafanya hayo mambo hawako kwenye ndoa, either wote, inakuwa ni uasherati. Amen.
Amen.
Mungu ana jicho tofauti. Sawa? Mungu ana jicho tofauti. Mungu ana jicho tofauti. Kitu kimojawapo ambacho kitawasaidia, kaa kwenye maombi. Kwenye maombi ndipo panatokea transfiguration. Soma Biblia yako. Yesu alikuwa kwenye maombi. Asemaje? Mbingu zikafunguka, utukufu wa Mungu ukashuka, mavazi yake akametameta, akabadilika, akang'aa kama jua. Watu wawili wakamtokea, Elia na Musa, akaanza kusema naye. Petro akaona utukufu, akaamka akamwambia, bora tujenge vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Sikiliza nikwambie, mabadiliko, mbadiliko wa mwili, mbadiliko wa rohoni unatokea kwenye maombi. Tunaelewana?
Amen.
Unatokea kwenye maombi. Unatokea kwenye maombi. Unatokea kwenye maombi. Kwenye maombi ndipo unapotokea. Yesu alibadilika kwenye maombi. Anasema mavazi yake yakametameta yakawa meupe. Sikia nikwambie, maombi yanabadilisha mpaka umwili wa kwako. Ndio maana nakwambia ukikaa kwenye maombi, hisia za kwako zinamezwa. Ukikaa kwenye maombi, mawazo ya kwako yanamezwa. Ukikaa kwenye maombi, tamaa za mwili za ngono za kwako zinamezwa. Shida, angalia, ukishaona mtu amezini, angalia maisha yake ya kimaombi hana. Maisha yake ya kuabudu hana. Mwanzo sura 29 mstari wa 32, soma.
Mwanzo 29:32 Biblia inasema, Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Reuben, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda.
Lea alikuwa ni mke wa kwanza wa Yakobo, si ndio? Yakobo alifanya kazi miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli, sio Lea.
Na Yakobo, sawa, yule mjomba wake Ruben akamchezea picha mbaya. Walikuwa wanaoga usiku. Sawa. Alipopelekewa mke, kapelekewa Lea badala ya Raheli. Na kuonyesha kiasi gani Yakobo alikuwa hajalala na Raheli, alikuwa hajui harufu yake. Yakobo hajui harufu ya Raheli. Kwa hiyo kapewa usiku gizani, na baadaye kipindi kile teknolojia bado kwa hamna umeme. Sawa. Hamna umeme, kwa hiyo sherehe imefanywa usiku, kapewa mke. Yaani unajua nimefanya kazi miaka 7 kwa ajili ya Raheli, kwa nimepewa Raheli. Sababu ndio makubaliano yangu na mjomba wangu. Anaamka asubuhi, mbona sura nyingine? Sawa. Na wakati sasa alishalala naye tayari. Yakobo akamwambia hawezi kumpata Lea, nani Raheli bila Lea, sababu kwenye utaratibu wa kwetu mdogo haolewi kabla ya mkubwa. Kwa hiyo kama unataka kama unamtaka Raheli itabidi ufanye kazi tena. Akasema hamna shida. Akakaa siku 7 zile za kuoa zilivyoisha, akaingia miaka mingine 7 kwa ajili ya Raheli. Ila upendo wa kwake haukuwa kwa Lea. Ameishi miaka 7 anamfanyia kazi Yakobo kama sehemu ya mahari ya Raheli, ila hajampenda Lea. Na Lea alijua sijapendwa, amelala naye ndio, anafanya naye tendo la ndoa ndio, akapata mpaka mimba ndio, anajua sipendwi. Sawa? Ile kwamba unalala na mtu ameonyesha kwamba nakupenda. Ile kwamba unazaa na mtu ameonyesha kwamba nakupenda. Na Raheli aliishi kwenye mateso makali sana. Kasema akasema kwamba Bwana ameona teso langu. Maana kuna namna nateseka, kuna namna nahangaika, natamani kama nisingeolewa na huyu jamaa, ananinyanyasa huyu jamaa, hanipi haki yangu ya kihisia, hanipi haki yangu, kuna namna ananisumbua, natamani kama ningeachana naye, natamani kama nisingeolewa naye, ila ndio basi nimeshakuwa mke wake. Aliishi kwa mateso makali sana. Akamwambia Bwana ameona teso langu, ameona mateso ya kwangu, akanipa huyu mtoto. Kwa hiyo bwana wangu atanipenda. Na hakumpenda bado. Soma Biblia yako, hakumpenda Yakobo, hakumpenda Lea mpaka Lea anakufa. Yakobo hakumpenda Lea. Na Biblia inasemaje? Soma Biblia yako, Lea alikuwa ni mzuri wa macho. Biblia Kiswahili kinasema alikuwa na macho malegevu. Macho, anasema macho madhaifu. Kinasema macho madhaifu. Soma kwenye Kiingereza, tafsiri za Kiingereza, nani za Kiingereza. Alikuwa na macho fulani hivi, jicho kama amekula kungu. Tunaelewana? Sawa? Akikutazama hivi kama nasinzia. Ila Yakobo hakusikia, hakuvutwa na jicho. Ila Raheli, Biblia inasemaje? Alikuwa ni mzuri wa sura na umbo. Alikuwa na sura ya kuvutia na ana umbo zuri. Kwa Yakobo akavutwa hapo, kila mtu anavutwa na cha kwake. Soma kitabu cha Esther, Biblia inasemaje? Mfalme alishikwa kwa kishungi cha nywele. Mfalme yeye kwa Esther alipenda nywele tu. Sawa? Yeye alipenda nywele. Yakobo kwa Raheli akapenda nini? Akapenda sura na umbo, uso na umbo. Sasa angemwacha Lea, kuna mwingine angekuja akapenda jicho. Yeye akamlazimisha Yakobo. Yakobo jicho alimsumbui. Anasema hata kama Raheli ana jicho kubwa kama ngumi ya mwizi, huyo ndo mke wangu. Soma mstari wa 33. Soma mstari wa 33.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni.
Kumbuka alipomzaa Ruben alisemaje? Bwana ameona teso la kwangu, amenipa mwana, kwa hiyo mume wangu atanipenda. Akashangaa hajapendwa. Ikabidi ashike ya pili. Kumbuka hapo Raheli hazai. Ikabidi ashike ya pili. Akamwambia sasa hapa kwa sababu nimepata mwana wa pili. Anasema kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamuta jina lake Simeoni. Hakupendwa pia. Soma mstari wa 34.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi.
Unajua Biblia inasema kwa hiyo, anasema kwa zamu hii mume wangu ataungana. Maana yake sikia, mnaweza mkawa mnakaa pamoja, mnaishi pamoja, mnalala pamoja, ila mseme mmeungana. Sio soma Biblia, unaona maana yake? Anasema hivi, basi wakati huu mume wangu ataungana nami. Make Raheli, Lea alikuwa hajaungana na Yakobo. Wanaishi pamoja. Amemtolea mahali, amemfanyia kazi miaka 7. Sikia nikwambie. Ila hawakuwa pamoja. Wanalala pamoja na huyu ni mtoto wa tatu anazaa naye, ila hawako pamoja. Ndio maana nasema unajua kabla hujaoa na kuolewa, think twice. Use your mind. Si usipeleke maisha yako ya kijinga mbele. Hisia ni kama zitaisha. Kama unaoa, ukioa kwa sababu ya tamaa ya mwili, una uhakika hata ndani ya ndoa utatoka nje. Kwanza sikiliza, nikusaidie kitu.
Nikusaidie kitu, utanikumbuka. Mtu yoyote akitaka kukoa akaambia mimi sikuoe mpaka tulale pamoja, toka. Kwa sababu sasa nikwambie, kwenye maisha itafika mahali mtu mmoja ataugua. Anafanyaje? Mke wako, wewe ni mwanamke, ukijifungua kuna takriban siku 40 haukutani na mwenzako. Kama ameshindwa kuvumilia wakati mko kwenye uchumba, uwe na uhakika ndani ya ndoa atatoka nje. Tunaelewana?
Amen.
Anapojifungua mwanamke unakaa takriban siku 40 hujakutana naye, ila kila siku ukiingia unamuona yuko uchi, pengine anaenda kuoga anakuja na dhambi yako unamuona, na hauna uwezo wa kujizuia. Uwe na uhakika atakutafuta wengine kutoka nje. Ili uwe na uhakika kwamba mimi wa kwangu hawezi kutoka, lazima kwenye uchumba tukae. Tukae. Sasa angalia, sasa tena anasema hivi, akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Alizaa mara ya kwanza, mara ya pili akasema mbona mambo yabadilika? Akaona oho, ngoja tu kichobaki nijifurahi katika Bwana. Sema saa hizi nitamsifu Bwana. Alikaa akaona kupendwa sijapendwa, kuungana naye sijaungana naye, kuja kwangu haji, kilichobaki ni nini? Ngoja nijimsifie Bwana, tubaki sasa nitakufa kwa ugonjwa wa moyo. Kwa akabaki anaishi kwa matumaini. Sawa? Na alipomsifu Bwana akaacha kuzaa. Sawa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikwambie, na Yakobo hakuwa anapenda kwenda kwa Lea. Hakuwa anapenda kwenda kwa Lea. Hakuwa anapenda kwenda kwa Lea. Tunaelewana?
Amen.
Hakuwa anapenda kwenda kwa Lea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 30 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 21 utasoma Rubeni ametoka mahali porini, shambani, karudi na tunguja. Kuna kitu matunda fulani amerudi nayo. Lea, Raheli akapenda, akamwambia Rubeni, akamwambia mamake Rubeni, Lea, naomba nipe tunguja. Akamwambia umeninyang'anya mume wangu, unataka na tunguja za mwanangu? Akasema ili nikupe inabidi tukubaliane. Yakobo aje kwangu. Akamwambia hamna shida, aje kwako. Kwa wakabadilishana. Yakobo alivyorudi kutoka kwenye mishemishe zake, Lea amekaa siku hiyo yuko excited, anasubiri, anasema Lea is, yani leo lazima alale kwangu. Yakobo alikuwa galali kwa Lea, alikuwa alali kwa Lea. Akaenda mara moja moja, muda wote anauspend kwa nani? Kwa Raheli. Sababu ndio penzi lake lilipo. Kama vile ambavyo wewe unajipeleka peleka jipeleke peleke, ukishaingia ndani atakuwa anakaa kwa mchepuko, atakuwa hakai kwako. Sababu moyo wake uko kwa mchepuko. Tunaelewana? Amekaa pale. Amekaa pale. Lea anachungulia dirishani, amemuona Yakobo anakuja, akatoka nduki. Soma Biblia yako. Akakimbia akaenda akamkumbatia, akamwambia a usiende. Alikuwa anashika njia kwenda kwa Lea, usiende kwa Lea sababu nimekuajiri leo, nimekuajiri. Mke wako Raheli amechukua tunguja za mwanangu kwamba leo ulale kwangu. Ikabidi Yakobo akubali, akaenda. Na Biblia inasemaje? Soma Biblia yako pale, anasema nimekuajiri. Akapata, akasema na huu ndio mshahara wangu. Wakarani akapata mimba, akamzaa mtoto mwingine. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ile kwamba unalala naye, unatembea naye, uko naye, haimaanishi kwamba nakupenda, haimaanishi kwamba yuko na wewe, haimaanishi kwamba nakaa na wewe. Hamna. Sasa sikiliza, mahali pale popote ambapo uzinzi au uasherati upo, mauti inaingia. Soma kitabu, ukisoma Mwanzo sura 34. Sura 34 ukisoma ile yote ni Dina. Dina ni mtoto wa Yakobo. Alipozaliwa kuna watu wa ile nchi wakati wanatoka kwa mjomba Labani wanaenda Kanani, waliweka kambi kwenye nchi moja. Dina ametoka kwenda kuangalia watu wa nchi. Kuna kijana mmoja akalala naye. Alivolala na Dina, Yakobo akasikia, akasubiri vijana wake wametoka kuchunga ng'ombe, akawaambia kwamba kuna kijana wa nchi amelala na Dina. Wakakasirika sana. Mwanzo 34 nasemaje? Wakakasirika sana. Mstari wa 7 anasema hivi, wana wa Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka, neno ambalo ni mwiko kutendeka, ni kashfa kutendeka, ni jambo lisilokubalika. Amen.
Amen.
Ishafika saa 6 kumbe.
Ngoja nimalizie hapo. Utasoma Mwanzo sura 34, utasoma Mwanzo sura 35, Mwanzo 35:22 utaona Ruben alipolala na Bilha. Amen. Haleluya.
Amen.
Hiyo 34 ukisoma utaona jinsi ambavyo ilitokea. Ilipelekea mauti kwa watu wote wa kiume wa ile taifa. Wote waliuawa. Na wao na vijana wawili. Kuna namna waliingia wakaweka maagano, wana wa Yakobo wakaweka maagano kwa hila, kwa kuwadanganya wale watu. Yule kijana aliyelala na Dina alikuwa ni mtoto wa mtu mkubwa sana, mtoto wa mtu kiongozi wa ile taifa, ambaye ana mamlaka juu ya taifa, akitamka neno linakuwa, ni kama vile mfalme. Kwa hiyo alipotoka pale wakamwambia, ili muoane lazima wote mtahiriwe, vijana wote wa taifa watahiriwe ili wawe kama sisi. Kwa hiyo yule jamaa akaenda akatangaza wote kutahiriwa. Kama vile saizi mfalme, rais awe mfalme atangaze, kwa sababu kwenye taifa ambalo mfalme ndio kiongozi, neno la mfalme ni sheria. Akatangaza wote kutahiriwa. Vijana wote wakatahiriwa. Walipotahiriwa siku ya tatu wako katikati ya maumivu. Wanajua hakuna mtu ambaye akapigana vita. Wakaingia, wakawapiga mapanga wote, wakawakata mapanga. Kwa taifa likabaki na wanawake peke yake, hakuna wanaume. Wakamua mpaka baba yule kijana, wakamua yule kijana. Mahali popote pale ambapo unaona uzinzi au uasherati upo, ujue mauti inaingia. Unanielewa? Soma kitabu cha Hesabu sura ya 22 mpaka 25. Wana wa Israeli wameenda kwenye ile nchi ya Moabu. Mpaka kuna mfalme mmoja anaitwa Baraki na Balaam. Baraki akamwahidi pesa nyingi sana na mambo mengi sana Balaam ili awalaani wana wa Israeli. Akataka kuwalaani, Mungu akamzuia usiwalaani, akawabariki baada ya kuwalaani. Ila sababu Baraki anatamani sana ule utajiri na ile ahadi ambayo ameahidiwa na Balaam, akampa mbinu Balaam, mfalme Balaam, ya kuwafanya wakosane na Mungu wao ili Mungu awaache waweze kupigwa. Akawaambia watu watengenezeni sherehe, waiteni, wekeni chakula ambacho kimewekwa wafu kwa miungu, kimetolewa kafara kwa miungu. Then watakapokula vijana wao wataingia kwa binti zenu na vijana wenu wataingia kwa binti zao. Wakifanya hicho kitu watapishana na Mungu wao na Mungu wao atawaacha. Wakapewa hiyo mbinu, wakafanya hicho kitu kweli. Wakaenda ghafla wakajikuta wako kwenye mtego, wakazini na wale watu. Angalia kilichofuata. Mungu alikasirika, akataka kuwatandika. Kitabu cha Hesabu tuone, kuna watu walikufa pale. Walikufa ngapi? Kitabu cha Hesabu sura 25. Mstari wa 9 anasema hivi, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Hawa ni wana wa Israeli. So wale hawa ni wana wa Israeli. Mungu aliwatandika watu 24,000. Kwa nini? Sababu wamezini. Watu 24,000. Na pona pona yao ilikuwaje? Walipokuwa katikati ya pigo, kuna Mwisraeli mmoja akaja na binti wa taifa lile, Phineas mtoto wa Haruni, akachukua fimbo akaenda akawapiga yule kijana na yule binti, akawaua wote. Biblia inasemaje? Ndipo hasira ya Bwana ikakata, akaacha kuwatandika. Kwa hasira ya Bwana ilikata baada ya yule mtu aliyekuwa amekuja na binti wa taifa lile kwenye uzinzi mwingine, wakauawa pale. Mahali, soma Biblia yako, mahali popote, nenda ukaangalie Samson alishia wapi. Mahali popote ambapo uzinzi uliingia au uasherati ukaingia, ilifuata mauti. Ilifuata nini? Ilifuata nini? Mwanzo sura ya 34. Soma ule mstari wa 8.
Mwanzo 34 mstari wa 8. Biblia inasema, Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amoe.
So, ile roho ara imeanza na nini?
Ara kubwa.
Ara kubwa. Sasa sikiliza. Hawa watu, okay. Nisize kwa makini sana. Kuna kitu hujakiona uliposoma mstari. Hawa watu walikuwa si watu wa Mungu. Walikuwa hawaabudu Mungu wa kweli. Walikuwa na miungu ya kwao. Tunaelewana? Anasema hivi, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amoe. Roho ya mwanangu Shekemu inamtamani. Ile ara imeanza na ara kubwa. Pale kuna mkato, hamna kituo. Kwa ile roho sio mwanzo wa sentensi. Kwa hakupakuwa na maana ya kuandika ara kubwa na wakati sio mwanzo wa sentensi. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Na aliposema roho ya mwanangu Shekemu, Shekemu hakuwa mtu wa Mungu. Kwa sio roho ya Mungu inayoongelewa pale. Tunaelewana? Ni roho nyingine ya giza.
Amen.
Kwa mwili unamuona Shekemu, ila pale babake Shekemu anawafunulia fumbo kwamba hapa nimekuja na mwanangu, ila kilichoko nyuma sio mwanangu. Kuna roho nyingine ambayo inamtamani mtoto wenu. Ndio maana nasema roho ya Shekemu mwanangu inamtamani. Roho ya Shekemu, kuna roho ambayo Shekemu anaimiliki. Kuna kitu kingine ambacho sikia, Petro alimwambia yule kiwete, kile nilicho nacho ndicho nikupacho kwa jina la Yesu. Kwa Yesu, jina la Yesu lilikuwa amelimiliki ni la kwake. Anamwambia roho ya mwanangu Shekemu, mbuzi wa mwanangu, ng'ombe wa mwanangu, nyumba. So alikuwa anamiliki ile roho ya Shekemu mwanangu. Ni roho nyingine ya giza ambayo ipo kwa ajili ya Shekemu, inamtamani binti yenu Dina, mpeni amoe. Kwa anayetaka kuoa ni Shekemu, ila kuna roho nyingine ambayo inamtamani Dina. Haujaelewa kitu unachokifanya. Sikiliza, ndio maana kabla hujamwambia mtu ndio, angalia ni roho gani iko nyuma yake, ni roho gani iko pamoja na yeye. Wana waweze kwenye ile Hesabu sura ya 25, wakati wanadanganywa na wakina Balaam na Baraki, wakapewa chakula cha mizimu na mabinti wa Moabu. Biblia inasema walikuwa wanafanya ile ibada kwa Mungu Peori, kwa Mungu Peori, kwa Mungu na miongoni Mungu akaamua kuangamiza kila mmoja ambaye alifanya uzinzi na watu wa nchi wa Moabu, kwa sababu kuna roho nyingine inayokuwa nyuma ya kile kitu. Wewe unaenda unazini zini tu kishamba bila kujua kuna roho gani iko nyuma. Mungu anamwambia kuna roho nyingine ambayo iko nyuma ya Shekemu. Kwa jinsi ya macho usimuone Shekemu peke yake, kuna roho nyingine iko nyuma. Ile ara ni ara kubwa, sio ara ndogo. Na pale sio mwanzo wa sentensi, kuna mkato kabla ya pale, ni mkato. Itakiwa iwe kama ni roho ya Shekemu mwenyewe, itakiwa iwe ni ara ndogo. Roho ya mtu inaandikwa kwa ara ndogo. Tunaelewana?
Amen.
Roho ya mtu inaandikwa kwa ara ndogo, sio kwa ara kubwa. Pale ni ara kubwa, na Biblia haijakosea, imeweka ara kubwa kwa sababu kuna kuonyesha kwamba roho iliyokuwa inamtamani Dina ni nyingine, sio ile. Wewe unafurahia tu, nimelala na mpenzi wangu, nimelala na pepo. Umelala na pepo. Angalia wengi baada hapo. Unadhani kwa nini watu wengi wazai siku hizi? Hazai mpaka afunguliwe. Sio kila mtu anazaa ni sababu hiyo. No, sasa ni sababu hiyo. Kuna sababu mbalimbali. Sawa? Kuna sababu, usinikoti vibaya. Kuna sababu. Kuna wengine wametoa mimba vizazi vikaribika. Kuna wengine shetani ameweka tu mkono wamerogwa. Kuna vipo vitu mbalimbali, na kuna wengine tu ni wanasema nini? Madawa haya tunaotumia, machanjo chanjo tunaopewa bila kujua. Chanjo chanjo tunazopewa. Kama saizi itakavyokuja, watapitisha chanjo kwenye wanyama hivi, ukila nyama unapata madhara. Kwa kuna vitu vingine. Kwa sijakoti vibaya, usinikoti vibaya. Sio kempa hata mimi na mke wangu tulipata shida ya watoto, hatukuzaa instantly, tulipata changamoto. Haimaanishi kwamba ni sababu ya uzinzi. Usitukoti vibaya. Tunaelewana? Ila moja ya sababu. Sasa kale katoto kukataa kwake, mtu akikataa sana unamwona intention ya kwake. Vipimo vimeonyesha si zaidi ya mara moja, ila unabisha, maana una mpango baada hapo katoe. Kwa usipomuona amezaa, ujue ametoa. Na sikiliza nikwambie, kutoa mimba haikufanyi kuwa binti. Inafanya kuwa mama wa marehemu. Hamna tofauti na mama wa marehemu. Yaani hamna tofauti na aliyezaa akanyonyesha akafiwa. Hamna tofauti. Ukitoa mimba wewe ni mama marehemu. Kwa hamna sababu ya kutoa mimba. Umefanya ujinga mwenyewe, zaa, lea. Si umefanya? Zaa, lea, hamna shida. Ila iko hivi. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Hakuna kosa ambalo ni kubwa kwa Mungu ambalo kwamba Mungu haliwezi. Msalaba una uwezo wa kuondoa kila kosa, kila dhambi, kila ovu. Msalaba una uwezo.
Kitu kimoja wapo kikubwa na cha pekee, the moment unafanya hilo jambo umekosea, rudi kwa Mungu kwa kumaanisha. Nikisema kwa kumaanisha, unajua unaona maana yake? Si kila toba Mungu anaipokea. Kuna toba nyingine hata utubu kwa machozi ya damu na jasho, Mungu haipokei. Toba ya kweli ni ile ambayo umekusudia ndani ya moyo wako kwamba ninaacha hili jambo na nimekusudia kuacha na sitalifanya tena. Kwa sababu kutubu maana yake nini? Kiingereza kinasema repent, change your mindset, change your ways. Maana kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Kutubu unaacha njia sio sahihi, unaamua kugeuka kuchukua njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo Mungu unapoomba toba mbele za Mungu, ndani ya moyo wako anaangalia kwanza maamuzi ya kwako. Ile kuanguka dhambini sio issue. Issue ni kuendelea kubaki hapo na kwenda kufanya hicho kitu. Sikia nikwambie, sawa, Mungu na rehema, unaweza ukatubu akakusamehe, lakini ukiendelea kuanguka utabaki kuwa mtoto, haukui. Ndio maana Daudi alizini ndio tena na mke wa mtu na akaua mtu, akaua yule mwanaume, lakini alipotubu kwa Mungu alimaanisha, na kuanzia pale hakuzini tena.